Utengenezaji wa biti. Katika tutorial zilizopita nimefundisha, lakini vile vile ni vyema tuendelee kufundishana ili kuweza kupata uzoefu zaidi. Hapa nimefungua Cubase yangu na hapo unavyoona hizi ni kazi nilizozifanya. Nahitaji nikuelekeze namna ambavyo unaweza kuanza mwanzo wa biti mpaka hatua biti ikakubali au ikawa vizuri kwa ajili ya matumizi. Sasa ukishafungua Cubase yako, unatakiwa kuanza kitu kipya. Hapo ukifungua inakuja paneli namna hii. Hapo utakuta kuna vitu tofauti tofauti. Lakini sisi tunataka tutengeneze kitu kipya. Unakuja kwenye create hapa, una click neno create. Ukiclick neno create inakuja uwanja wa namna hii. Huu unakuruhusu kuweka track zako. Kwa hiyo kama unataka kuweka track lazima uje uwanja mweupe wa namna hii. Sasa ukisha kuja uwanja wa namna hii, unaongeza track sasa ili uweze kupiga beat yako. Kumbuka katika tutorial zilizopita nilizungumzia hizi track. Sasa hizi track kuna audio, kuna instrument MIDI. Sasa sisi tunataka kutengeneza beat. Beat ni instrument, tunatumia instrument track. Unaweka, una click, una select labda track zako labda 12. Hapa kama hutapenda unaweza ukawa unaweka labda track moja moja, una select kitu unachotaka kupiga unaweka, pia inakubalika. Mfano hapa unakuja labda track yako moja, unakuja una select hapa, labda unataka upige labda hypersonic, una click hypersonic nini unaweka. Sasa lakini kama hutaki, unataka uweke alafu baadaye unaziselect, utaweka kama ninavyokuelekeza hapa. Unaipa okay, unakuwa na track zako 12 zimeapia hapa. Kumbuka hii ni beat. Sasa ukishaweka hivi, kuna kaarama hapa keupe. Aka kaarama unakashika unakasogeza kidogo ili kukupa space ya kuweza kutengeneza karakta itakayokuruhusu kugonga beat. Sasa ukishaiweka hivi, unaenda kwenye track unayotaka kugonga labda beat, kuanza kitu unachotaka kupiga. Pengine unataka kuanza na chord au kick au nini, chochote kile unachoanza nacho ni we mwenyewe. Sasa mimi nataka nianze na chord. Nakuja labda na select hapa track moja, nataka nigonge chord labda kwenye hypersonic. Zipo plugin tofauti tofauti. Hizi plugin huwa zinatumika hata kwenye FL Studio zinatumika hizi hizi. Labda hii Groove Agent 1 hii iko kwenye Cubase yenyewe. Hii Groove Agent 1 imebeba vitu tofauti tofauti, nitakuelekeza hapo mbele. Endelea kunifuatilia. Kama hujasubscribe, ninaomba usubscribe. Utakuwa umefanya jambo la kiungwana kabisa na kunipa sapota kubwa ili kuweza kukuletea vipindi hivi. Na kama una maoni, una maswali, comment katika hiyo video na mimi nitakujibu maswali yako, nitakujibu kile ulichouliza, na maoni yako pia nitayafanyia kazi. Kwa hiyo karibu sana, tuendelee kwa pamoja. Tunaendelea. Sasa mimi nataka nipige labda kodi kwenye hypersonic. Hii hypersonic nagonga kodi yake, labda nataka nigonge kwenye piano. Kuna piano inagonga vizuri sana kodi, labda concert hall, grand piano hii, na i double click inaapia. Kwa hiyo unasikia milio yake namna hiyo. Sasa nakuja labda kuanza kuigonga. Unapotaka kuchora mwanzoni kabisa, ukiisha sogeza hii Unakuja hapa kwenye hii track uliyo select, una double click. Uki double click ina pia karakta ya namna hii. Tena una double click hapa hapa. Uki double click tena inafungua huu uwanja ambao unakuruhusu sasa wewe kupiga beat yako. Sasa unapotaka kuwa unataka kuchora beat, unakuja hapa kwenye kakaramu, kwenye hii panel ya juu hapa unaona kuna kakaramu, unakachukua, unakuja sasa kugonga beat yako hapa. Sasa mimi nataka kugonga kodi hapa. Namna hiyo. Namna hiyo. Alafu kwa kurahisisha unakuja unaikopi hii. Kumbuka chord inaweza kuwa unaigonga kwenye major au minor. Sasa mimi nagonga major kwanza, nikisikia sehemu inayohitaji minor naiweka minor. Inategemeana na wimbo umekaaje. Sasa major hapa nimegonga hapa, halafu nakuja na ikopi. Kwa kuenda haraka una highlight kama hivi, halafu unashika Alt, ALT kwenye keyboard, halafu una click, unachukua, unakuwa umekopi na kupaste, unahesabu 1 2 3, ya 4 unapachika 1 2 3 4 unaweka, halafu unakuja tena unakopi, unakuja 3 1 2 3 unapachika, utasikia inavyo sound. Ehe, hii imekaa vibaya, inataka ikalie hapa, utasikia. Hapa loop inapitiliza, inatakiwa iloop pale pale, unawasha hii loop. Ehe, hapa iko speed. Sasa hii temp sihitaji, nataka nipunguze temp. Unakuja kwenye tempo hapa, unaizima hii tempo fixed, inazima, inakuwa 120 hivi na kuruhusu kuselect. Una scroll kwenda chini hivi kwenye mouse yako, inashuka mpaka kiasi unachotaka. Mimi nataka labda ije kwa 80. Utasikia inavyo sound. Ehe, hapa inafikia njiani, maana hii imefikia hapa. Inaisogeza, inasogea mpaka hapo mwisho. Unasikia? Namna hiyo. Halafu nakuja nagonga kitu kingine hapa ili kuijazilishia. Labda tena niweke hypersonic, halafu nina select kwenye electronic piano, nakuja hata imedi vintage, electronic piano na, halafu nakuja ile ile, halafu hapa naipiga hivi, halafu namna hii. Mfumo ni ule ule, unaona? Halafu hii nakuja naifupisha kidogo. Kuifupisha hivi, unazima hii hapa. Kama huwezi kwa haraka, unashika control, halafu unaichukua, unaigusa hivi, inaleta aka kaharama, ivuta kidogo, inapungua. Halafu nakuja na ikopi namna hii.
Namna hii. Ukiisha isogeza, yani ni rahisi sana. Unasikia? Sasa hapa umegonga namna hii, kumbuka hujasave na umeme, kuna hatari ya umeme kukata ghafla. Unaisave kazi yako isije ikapotea. Sasa hii ni kazi mpya, nilikuwa sijaisave. Ukigonga save inakuletea message ya namna hii, maana yake uisave wapi. Sasa mimi ninataka kuisave labda kwenye desktop na ninataka niwekepo folder jipya. Naweka folder jipya naliandika labda neno mafunzo. Mafunzo. Namna hiyo. Aha, sasa humu ndimo nataka kuweka. Nali double click, linafunguka, linaapia hapa. Hakikisha kwenye folder unalotaka kusave linaapia hapa juu, look in. Alafu hii naiandika tutorial, maana yake ni kazi ninayoifanya. Tuiandike tutorial. Okay, namna hiyo na save. Kwa hiyo kazi yangu iko saved, ninaendelea kuwa na save. Aha, kila nina hatua ninayoiendea nina save. Baada ya hapo labda nataka nipigepo gitaa fulani hivi. Kuna Hyper Canvas, kuna plugin nyingi hapa. Kama hizi plugin huna, comment hapo kwenye video, tutawasiliana na nitaona namna nitakutumia popote pale unapokuwa, zitakufikia. Kwa hiyo dunia ya leo sio kama ya zamani, labda niweke kwenye CD nitume posta au nifanye nini. Sasa hivi vitu ni rahisi kidigitali zaidi, kwa hiyo na kutumia ndani ya dakika ngapi tu tayari umepata vitu vyako. Sasa hapa nataka nipige kwenye Hyper Canvas. Kuna magitaa fulani hapa yanalia, magitaa fulani amazing sana. Kuna nylon guitar hizi ni amazing sana. Utasikia zinavoria, unasikia. Yaani magitaa amazing sana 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 sana. Ni magitaa amazing. Safi sana. Okay. Namna hiyo. Alafu hii tunaifanya hivi. Utasikia inavyo sound. Hebu isikilize. Unaona?
Labda tuisikilize yenyewe inaliaje. Tuirudishe hapo tusikie. Unaona ukiongeza hivi pia inaweza ikafaa. Namna hiyo. Unasikia? Amazing. Yaani kama hizi nanilii huna then, aha, unakuja labda unapiga sasa, labda tuseme unataka upige labda snare, unakuja hapa. Kumbuka kuna snare ziko kwenye plugin tofauti tofauti. Unaweza ukachukua hata hii Groove Agent 1 ukagongapo snare yako, hata ukaweka na crash hapo hapo. Kumbuka hapa sijaiselect. Unapoiwasha namna hii, unapoiselect namna hii, unachagua kitu unachotaka kupiga. Unakuja hapa kwenye huu wazi, unachagua kuna vitu tofauti tofauti. Mimi nataka nipige kwenye Ana Hop Kit, ambapo kuna vitu, kuna milio tofauti tofauti namna hiyo. Sasa namna hiyo, unaona? Unaweza ukaongezea hapa hapa tena kitu kingine. Namna hiyo. Yeah.
Kidogo kwa sababu ina makelele, japo hujaanza kubalance, ili kwamba isikudisturb wakati unaendelea kutengeneza beat. Ukimaliza ndo unaweza ukaibalance. Kwa hiyo kumbuka, pale unapogonga beat, kama kitu kinakudisturb unakipunguzia ili kisikuletee shida wakati utakapokuwa una balance. Tena nataka nigonge kiki sasa. Nimeona nitenganishe kiki na hivi vitu vingine, mfano hizi crash na nini. Nigonge kiki peke yake. Nagonga kwenye ana hapa hapa kick, utasikia inavyo sound. Kick inapatikana kwenye C1, unashuka unatafuta C1 hii hapa. Nimeishaelekeza hivi vitu, kwa hiyo kama umenifuatilia vizuri utakuwa unavielewa. Kama hujaelewa, comment hapo chini utapata. Unaona? Namna hiyo. Baada ya hapo tunaona kuna kitu kimepungua, kinahitajika bass. Sasa bass pia hupatikana sehemu nyingi. Hypersonic inapiga bass, Purity inapiga bass. Yani ni sehemu nyingi sana, vitu vingi sana vinagonga bass. Sasa labda nataka nigonge bass kutoka kwenye hii ni Nexus. Labda nachagua hii bass, then unakuja kitu kinaitwa hata sign, base sign, basic sign hii utasikia inavyolia. Hebu tusikilize. Okay, hii ni bass. Unaona nimeichora kidogo tu, sijachora vitu vingi, sijaichafua, sijafanya vitu vingi. Bass sio lazima uchore majitu mengi, makorokoro mengi, hapana, unachora kidogo tu, bass inaitikia.
Sasa labda unataka uongezee tena kitu kingine, unaweza ukaja, vitu vipo vingi. Kuna Gravity S, ina milio mizuri sana, ni plugin ambayo inatengeneza beat vizuri. Unaweza ukaja, nimekuja hapa brass, nimekuja tuba brass. Na sikia inavoria. Ukisikia ina kama aina fulani ya mtetemeko, unasikia. Hapa imekaa vibaya, unaisogeza. Unaona namna hiyo. Naweza kuwa nataka labda niongezee tena, niongezee labda niseme string hapa. Naweza nikafanya kitu rahisi tu, maana string inaendana na hii hapa, alafu naivuta inajaa mpaka mwisho namna hiyo. Alafu labda ninataka nipige kwenye purity, na kuja natafuta kitu kimeandikwa string, string, string hapa. Hizi string unaweza ukachagua. Wewe mwenyewe utakayochagua, utakayoona inaendana na nanili yako. Unaipunguzia. Kumbuka kitu kikiwa kinakukera, punguza sauti. Then hii unaona hii, hii, hii na hii nazikopi, halafu nazisogeza kwa ajili ya kuleta uzito fulani. Hebu namna hiyo. Hapa ina sita kwa sababu haikufika, na irefusha inagota kama zingine. Namna hiyo. Kwa hiyo hadi hapo najua tayari umeelewa. Ni kuombe uendelee kusubscribe namna hiyo. Siku nyingine nitakuja na mwendelezo katika biti hii hii mpaka ikamilike, mpaka kurekodi vocals na kufanya mixing hadi mastering. Kwa hiyo endelea kunifuatilia, uendelee kujifunza zaidi. Jamani, hizi ni elimu tunazozitoa bure kabisa Pasipo gharama yoyote. Sasa wewe ninakuomba usubscribe. Kusubscribe tu ni kitu ambacho hakina gharama, ni kugusa tu kwenye simu yako hapo unapofungua hiyo channel kuangalia hiyo video, kuna sehemu imeandikwa subscribe hapo chini, una subscribe tayari unakuwa umemaliza. Itapendeza zaidi ukabonyeza na alama ya kengele, maana yake pale ninapoweka kitu kipya unatumiwa notification, unajua kwamba mshikaji kaweka hapa kitu kipya. Kwa hiyo karibu sana, endelea kunifuatilia channel yangu. Asante sana.